Okay, wapenzi watazamaji wa Mtakama Online, leo somo letu litahusu jinsi gani ya kuexport video yako au movie yako ama kitu chochote ambacho ulikuwa unakifanyia editing katika Adobe Premiere. So cha kufanya, kitu cha kwanza utakuwa kwanza uwe na hiyo software ya Adobe Premiere. Then ukishakuwa nayo katika kompyuta, tunaenda moja kwa moja katika hiyo Adobe Premiere. So mimi hapa ninayo na nisha install hiyo program. So cha kufanya nitaenda kuifungua hiyo Adobe yangu Premiere. Nitaenda kuifungua Adobe Premiere, nitaiacha kwanza hapo, itakuwa ina load mafaili na load. So mimi nitaenda nitafungua new project. Hapa naweza nika rename jina lolote ninalotaka. Then nitaweka okay. Then nitakuja kwenye sequence name hapo, unaweza ukaandika jina lolote au unaweza ukaweka okay. Sasa okay. So itaingia kama hivi hapa. Kufanya wewe utashuka hapa, utapanda hapa juu wamekuandikia file. Utasema wamekuandikia file. Utaklik. Utashuka chini wamekuandikia input. So tuta input video kutoka kwenye au video zako ambazo unazo za input katika Premiere yetu. Kwa hiyo input nipeleka moja kwa moja kwenye video zangu. Moja kwa moja kwenye video zangu. Kwa hiyo utaenda moja kwa moja kwenye video. Kwa mimi nitaenda kuchagua video yangu ambayo naitaka leo nifanyie edit. Kuchagua video yangu kama hiyo, then nitakuja open. Then nitaiona maeneo haya hapa. Video yangu ndio hii hapa. Kwa moja kwa moja mimi nitai drag, nitaishika hii video na kuja kuipachikia huko. Itakaa kama hivyo. Then nitaweka keep existing kama hivyo. Kiplay hapa ita play. So tunaona kama vile imekuwa katika mibano, katika space ndogo. Kwa hiyo sasa tutakuja kufanyaje? Kuitanua. Kwa hiyo utaselect video yetu, utaselect, then utakuja hapa uandikia effect control, utamenya effect control, utakuja kuandikia motion, utakuja kwenye motion, utakuja scale. Hapa kwenye scale utaadi scale, kwa hiyo utakuwa una add scale, unaitanua kidogo kama hivyo. Unakuja na position, unaitafutia position, inakaa kidogo kama hiyo position. Yeah, nijaribu ku add scale kidogo hapo, na add scale kidogo. Yeah, labda mpaka hapo. Ukishamaliza najaribu kuiplay, yeah, ina play hapo, iko vizuri. Sasa labda nataka niweke labda vi effect mbalimbali. Kwa hiyo nitakuja hapa chini ama kuandikia effect, nita click effect, nitakuja video transition, nita click video transition, nitakuja 3D motion, nita click 3D motion. Sasa hapa nitachagua vi transactions vangu vya video kama unavyoona hapa kuna cube spine, kuna Q10. Kwa hiyo nitachagua cube spine, kwa hiyo nitaileta hapa, nitaiacha hivyo. Kwa hiyo nikiplay inaanza video yangu inaanza hivyo, kiplay video inaanza hivyo. Basi tukichukua kingine tumeona hicho file, tunachukua kingine, tunakuja tuna test kingine hapa. Yaani kila ki effect kina style yake. Yana hiyo hapo, hiyo style yake. Nachukua nyingine hii ya do, tukiplay hapo. Okay. Labda tumependa hii hapa, ndio nzuri kwetu.
Kama hii ndo nzuri kwetu, kwa cha kufanya hapa tunaenda tunaifanyia export. Kwa hiyo tunaenda tunaifanyia export. Labda kitu kingine, labda tunaweza tukaadi logo yetu ikakaa hapa chini, hapa juu ikadi tukaadi logo ikakaa hapo. Kwa hiyo utaka kuadi logo, kitu simple sana, labda una logo yako tayari usha create. Kwa moja kwa moja unaenda kwenye logo yako ulipoiweka. Mimi na kwangu na logo yangu nilipoiweka, nakuja moja kwa moja naichukua logo yangu, nakuja naileta huku kwenye Premiere kama kawaida, naiweka hapo, then naibeba na drag, nakuja naiweka hapo, nakuwa imekuwa ipo katikati. Kwa hiyo nataka niweke kwenye kona ukingoni. Kwa hiyo cha kufanya sasa hapa nitaenda nitai select ile logo yangu hapa juu, nitaiclick, kisha click nitakuja kwenye motion, nitakuja kwenye position, natafutia position. Kwa hiyo natafutia position, labda hiyo itakuwa itakaa hapo. Position, tafutia position, tafutia position, tafutia position nzuri. Ya, labda imefiti mpaka hapo. Kwa hiyo ukija huku kwenye video yako tunarefusha ka video kafupi, tunarefusha ili iweze kwenda urefu na video yetu. Kwa hiyo tunakarefusha ka video ketu, ka logo tunakarefusha mpaka hapa mwisho wa ile video yetu, mpaka hapo. Kwa hiyo tutakapoanza kuplay video itaanza na logo itakuwa pale pale, itaondoka mpaka video yako itaisha. Kwa hiyo itakusaidia kama mtu hawezi kuedit video yako, kwa sababu inakuwa ina logo yako hapo, iko hapo. Kwa hiyo tunaenda tunafanya nini? Tunaenda ku export. Kwa hiyo utakuja kwenye file kama kawaida, utakuja kuandikia export, then utakuja media, uta click media, utakuja kwenye format, uta click format. Kwa utachagua ni mfumo gani. Huwa tunapenda kutumia H264, kwa uta select 264. Then nakuja kwenye preset. Kwenye preset kama unataka kupeka YouTube utaichukua katika mfumo wa YouTube. Kama unataka kuiona tu kawaida kama video nyingine, basi katika mfumo wake. Kwa hiyo natafuta mimi nachukua kwa mfano hata nipeke YouTube, kwa hiyo natafuta mfumo wa YouTube. Taangalia YouTube, tatafuta hapa YouTube na quality zake. Kwa hiyo nitaangalia YouTube, labda mimi ninachukua YouTube HD hii hapa 1080, nitaiselect. Then baada hapo nakuja na output name, ni jina gani ambalo liweze kutokea output yake, liwe na jina gani hiyo picha yako au hiyo movie yako au hiyo video yako. Kwa hiyo nitaandika pale jina lolote tu ambalo nataka litokee. Nimeandika jina langu ya kama hivyo. Then nakuja na save. Kisha kusave nakuja export. Export. Kwa hapo inakuwa na export. Kwa hiyo utaisubiria kidogo, itachukua muda, lakini sio muda sana.
Wameshamaliza?
Ya, sasa hapo itamaliza.
Ikishamalizia kama hivyo, tutaenda kuitafuta movie yetu. Je, tumefanikiwa zoezi letu? Kwa hapo itamaliza kama hivyo, namalizia yashafika 100. Kwa hiyo ishamaliza, nitakuja nita minimize video yangu. Kwa hiyo nitakuja sasa kwenye window button hapa, window start. Kwa nita search jinsi gani nilivyoandika lile jina, kwa nita search ile video yangu nilivyoandika. Kwa mimi nitakuja nitaiplay. Ya, umeona kama hivyo ishafaa. Kwa jinsi ya kuexport na vitu tutakuwa ishaelewa mpaka hapo. Kwa video yetu ndio inavyoonyesha vizuri. Kwa unachokuomba subscribe video yako MTAKAMA Online, YouTube yako ya channel yako MTAKAMA Online, ili usipate kupitwa na vitu vingi sana. Ya nafikiri somo lijalo tutaweza kugusia au tutazungumzia jinsi ya kutengeneza logo kutumia Photoshop. Asante sana, usiache kusubscribe channel yako nzuri ya MTAKAMA Online. Asante sana kwa kuwa nami.